Yes, naitwa Eustakia Tarimo, ni afisa umwagiliaji kutoka halmashauri ya Kalambo. Mwaka 2024 tumebahatika kuja kuonyesha friji la kienyeji ambalo friji la kienyeji linaweza likatengenezwa. Tunafahamu mazingira yetu ya wakulima kwamba wanaweza wasiwe na kipato kikubwa sana na tamani ahifadhi mazao yake ambayo analima, kwa mfano mazao ya mboga mboga anamwagilia kipindi cha kiangazi, lakini namna ya kuyahifadhi anakuwa amekosa namna ya kuhifadhi. Kwa hiyo tumekuja na hii teknolojia ya kienyeji kabisa ya friji la kienyeji ambalo hilo sasa mkulima anaweza akalitengeneza katika mazingira yake ya kawaida tu ya nyumbani. Haina gharama kubwa sana hiyo friji. Ukiwa na mtaji wa shilingi 50,000 tu unaweza kutengeneza hiyo friji ya kienyeji ambayo sasa unaweza ukaitumia kuhifadhi mboga mboga zako zote, kwa mfano nyanya, vitunguu, mboga za majani, na zinaweza zikakaa humo kwa zaidi ya wiki mbili na zisiharibike. Kwa baada ya hapo mkulima anaweza akazitumia kama kwa kutumia mboga au kwa kuuza, itamsaidia. Ni teknolojia mpya ambayo tumeileta sasa kwa wakulima wetu, watapita watajifunza, na tumesapotiwa na watu wa mradi wa USAID Lishe kwa maana ya kwamba kupunguza udumavu katika mikoa yetu mitano ambayo ina shida ya udumavu. Kwa hiyo kupunguza udumavu sasa, inawezekana kuna kipindi wananchi wa kawaida wanatamani kutumia mboga mboga, lakini zile mboga mboga zitakuwa zimeshaharibika. Sasa ili zisiharibike, ndio unaweza ukatengeneza hii friji ya kienyeji ukahifadhi hapo, baadaye kwa muda wako unaotaka ukatumia na bado ukapata virutubisho vinavyotoka kwenye mazao ya mboga mboga. Yes, katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kalambo teknolojia hii ndo inaanza kufundishwa, kwa maana kwamba mwaka huu ndo tumeanza kuifundisha na kuitengeneza, lakini tuna wakulima wa mfano ambao wakulima wa mfano kila mkulima mmoja tumempa kazi ya kuhakikisha anafundisha wakulima watano kwa siku hii teknolojia, ili kuwezesha sasa wakulima wote katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kalambo waweze kujifunza na kuifahamu. Ni vizuri zaidi ukatumia majani kwa kutandaza hapo, kwa sababu majani yana uwezo wa kutunza ubaridi kwa wingi sana ukilinganisha na gunia. Kwa hiyo hapa tumetumia gunia kama modo tu, lakini tunashauri wakulima huko wanapokuwa wanatengeneza watumie majani. Sasa hapo unaweza ukaona kuna hii layer ya nje. Hii layer ya nje ina matofali, unahesabu hiyo mistari kwa 4, lakini unakuja unaacha hapa kama sentimita 1, utatengeneza layer nyingine ya ndani ambayo ina mistari 6. Hapa katikati tunajaza mchanga. Kwa nini tunajaza mchanga na tusijaze udongo? Udongo una tabia ya kufyonza maji na kuyatuamisha, yani haya penetrate vizuri. Lakini ukiweka mchanga, unapomwagia maji sasa, kwa sababu unatakiwa wewe unamwagia maji asubuhi, jioni, ili kuhakikisha ubaridi huku ndani hautoki. Kwa hiyo kazi yake huyo mkulima au mwananchi wa kawaida ni kumwagia maji tu kwenye hii nafasi ya mchanga. Atakapokuwa anamwagia maji ndio sasa ubaridi unatokea hapa. Unaweza kuja kuona hapa tumeshahifadhi, tuna nyanya, tuna mboga mboga tumeweka humu kwenye tray zetu. Ukishika hii tray ni ya baridi sana. Na hizi nyanya tumeziweka toka tarehe 28 ziko hapa. Na hii mboga tumeweka toka tarehe 28 iko hapa. Haijaharibika, iko nzuri kabisa, unaweza ukaitumia kwa kuipika kama mboga na hizo nyanya kwa kuzitumia kama kachumbari. Hivyo ukaendelea kupata virutubisho muhimu ambavyo havijapotea katika kuboresha afya kwa ujumla na kupunguza swala la udumavu.